أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم عجل لوليك الفرج يا كريم. Ndugu zangu, ahbabi, vipenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa ni siku ya pili ya mada yetu, mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu, tulisema kwamba ni jina, lakini tukiwa tunakubaliana kwamba Uislamu ndio mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Tukatoa sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, hivyo anajua nikimwekea mfumo huu ataishi vizuri kwa salama na kufikia ukamilifu. Tulitaja kwamba au tulisema tuna Uislamu lakini hatuhisi izza, utukufu, ladha na thamani ya Uislamu. Tulitoa sababu ya kwanza, tukasema kwamba kuna watu walituletea mawe wakatuambia ni dhahabu hii, wakachukua dhahabu yetu, si tukachukua mawe yao. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni al-aqlul jam'i. Kitu hiki humfanya mtu hata kama ni profesa akawa ni mjinga kwa kutokutumia akili yake, kwa nguvu na pawa ya al-aqlul jam'i au saikolojiyatul jamahir. Akili ya mkumbo ina madhara na ni kitu hatari kweli kweli. Akili ya mkumbo ikiwa umekaa katika jamaa watano, watatu, sita, saba au jamii, nchi na dunia kwa ujumla, huwa ina tabia ya kukufanya wewe usitumie akili yako, na unakuwa mzembe, unategea kwamba jamii au ulipo mahala ulipo ile jamhuri ulionayo ikusaidie kufikiria juu ya utatuzi wa jambo. Labda tunaweza kutoa mifano ili tuielewe zaidi. Ma huwa al-aqlul jam'i, ni ipi hii akili ya mkumbo? Mathalan, tumeketi hapa sasa hivi, tukisikia ukelele wa tahadhari au tukasikia jamani kuna moto, watu wanakimbia huko nje, kila mmoja hapa atakimbia. Lakini ikiwa watu wote akabakia mmoja wetu, Watu wote watakimbia kuelekea mlango ule kule kutokea. Hata kama hapa kuna mlango na yeye yuko hapa, anaweza asiukumbuke huu mlango akakimbia kutokea kule kwa kufata ule mkumbo wa watu. Naweza kutoa mfano, ukiwa Benjamin Mkapa pale unatazama mechi ya Simba na Yanga mathalan, anaweza akaanza mtu mmoja akapiga makofi, lakini ukashangaa amepiga makofi mpaka walioko juu kule, au mzunguko mzima wakapiga makofi. Lakini hata kama huyu aliyepiga makofi alipigia makofi kitu kingine tu, lakini na watu wengine wataiga taratibu, watapiga makofi bila hata kujua ni kwa nini wanapiga makofi. Na ndio maana utaona hata serikali huwa iko makini sana katika masala ya maandamano, kwa sababu inajua al-aqlul jam'i ni hatari. Leo hii watu wakiandamana barabarani, wanaweza wakaandamana ni wachache tu, lakini kuna watu wengine wanaweza kaingia kwa mkumbo tu katika yale maandamano bila kujua hata ni kwa nini, hivi mimi na ulazima gani wa kuandamana, linanihusu au halinihusu? Kiufupi ni kuiga mkumbo. Mimi naweza nikakuuliza tu kwamba mavazi uliovaa, uliwahi kufikiria ni kwa nini unavaa mavazi hayo? Bila shaka inaweza kuwa ni kwamba ulikuta jamii yako wanavaa mavazi kama hayo, kwa hiyo wewe hukushughulika kujiuliza kwa nini mimi nivae shati na suruali, au kwa nini mimi nikiwa shekhe nivae kanzu na kofia? Kwa nini yani? Kwa nini? Sinaweza nikavaa tu hata suruali kawaida, au naweza nikavaa vazi lingine lolote, lakini kwa kuwa jamii ulioikuta iko hivyo, hukuwa na namna wala hukuweza hata kuuliza. Mimi tu naweza nikauliza kitu kingine kwamba, au tujiulize sote, hivi mdada anayetoka nusu uchi kutembea barabarani, yani kiufupi yuko uchi, ile ni akili yake mwenyewe au ni saikolojia jamahir? Hivi kweli mtu mwenye akili timamu anaweza kavaa kinguo kifupi, tena mwanamke aliyeumbwa na haya, akatoka barabarani akatembea hivyo jinsi anavyotembea, mwenye akili timamu? La, hapana. Lakini kwa kuwa mkumbo ni watu kadhaa wanafanya, basi anajikuta na yeye anafanya. Ubaya wa saikolojia jamahir, anasema Sahibul Mizan At-Tabatabai Al-Allama Al-Kabir, kwamba ina nguvu ya kubadilisha batil kuipa sura ya kuwa ni haki, na kuibadilisha haki kuipa sura ya kwamba ni batil, ikaonekana si kitu. Yaani kinaweza kuwa ni kitu kibaya, lakini jamii ulionayo maadamu imekipamba, basi unakiona na wewe ni kizuri tu, unakipigia makofi. Nimalizie mfano wa mwisho katika kuielewa zaidi akili ya mkumbo. Unaweza ukawa huko hostel, chuo, shule, mko darasani, ukashangaa tu wenzako wote wamesimama. Mmeketi darasani, labda darasani, wenzako wote wakasimama vu, huwezi ukabaki umekaa.
Yaani huwezi, utajikuta na wewe unafanyaje? Hata kama utasimama taratibu taratibu, ile utajikuta unasimama. Ni kwa nini umesimama? Huelewi. Ni mpaka pale utakapouliza kwani nini, ila tayari umeshasimama. Kwa sababu al-aqlul jam'i inakufanya wewe uhisi uoga wa kufikiria peke yako. Tatanazalu an mabadiika, miko yako yote unaiua, unafata kinachofanyika pale. Ina vitu vinne akili ya mkumbo. Kitu cha kwanza ni al-indifau anil mashair, huwa ni kuendana na hisia tu, akili inakuwa haifanyi kazi pale. Wewe unakuwa unatumia hisia zako tu, lakini akili haifanyi kazi. Ya pili ni adamul qudra ala taaqul, unakuwa hujipi nafasi ya kufikiria, unajikuta wewe unakwenda tu, unakwenda tu. Leo mimi naweza nikakuuliza kwa mfano, ulivyokuwa una download kutoka App Store au Play Store TikTok, ulikuwa una download kwa lengo lipi? Kwa sababu al-aqilu, mtu mwenye akili timamu, hafanyi jambo isipokuwa kwa sababu. Ulivyokuwa una download TikTok, ulidownload ili uitumie kwenye nini? Ili ununue au ili ununuliwe au ili uuze? Yani ili ununuliwe au ili uuze. Kwa sababu wanaopeleka vitu vyao, baadhi ya watu wanaoweka vitu vyao kwenye TikTok wanakununua wewe mzima mzima, wanakufanya unakuwa asiri, unakuwa mtumwa. Sasa wewe wakati una download TikTok, au ni kwa kuwa ni mtandao ambao tayari upo, kwa hiyo ukajikuta tu na wewe, jamani kuna TikTok, na wewe una download tu, lakini hauna matumizi nayo ya kimsingi yoyote yale, hauna. Je, unajifunza labda kuna masomo unasoma, au una content zako labda una posti, lakini ipo tu. Lakini kwa kuwa jamii kuna hicho kitu, unajikuta unafanya. Sasa inatakiwa kila unachokifanya, mimi natoka hapa naenda Kariakoo, naenda kufanya nini? Nanunua simu aina ya iPhone, ni kwa nini? Kwa nini sinunue Huawei? Aidha kama utaona kwamba wenzangu chuo wote wana iPhone, baba na mimi ninunulie iPhone, au na mimi nataka kununua iPhone. Je, una matumizi nayo? Una uhitaji wa iPhone? Ni kwa nini? Umefanya uchunguzi? Al-indifau anil mashair, adamu qudra ala taaqul. Lakini kitu kingine ni fuqdanu malakati naqd, unakosa uwezo wa kupinga, unakuwa huwezi kupinga. Yaani watu wengine wote wanafanya, halafu wewe usifanye. Yaani uulize kwa nini mnafanya hivi? Huwezi kuhoji, unajihisi uoga na nguvu unakosa kabisa, huwezi ukahoji. Lakini jambo la nne ni atatarruf fil ahkam, yaani unakuwa al-aqlu al-jami haichungi heshima za watu, haichungi haki za watu. Yaani wewe hata kama una akili, hata kama ni profesa, hata kama ni msomi, hata kama ni shekhe, unajikuta maadamu jamii inafanya, unajikuta na wewe unashuka, heshima yako inapotea. Naweza nikakupa mfano mmoja. Anaweza akawa ni mtu mheshimiwa kweli kweli, yaani ni mtu mwenye heshima zake, mtu mwenye heshima zake. Mkatoka hapa vizuri, unamheshimu sana, kapanda gari vizuri, mkaenda mpaka Uwanja wa mpira kutazama mpira. Msije mkasema huyu shekhe anachukia sana haya maswala, vipi tena? Yaani hapendi. La. Mwenyewe mcheza mpira mzuri sana. Mshabiki mzuri kweli kweli. Kwa hiyo mkafika pale, huyo mtu ni mheshimiwa kweli kweli. Yaani wewe unamheshimu sana. Lakini mkifika pale goli likifungwa utamwona na yeye anaruka kana kwamba sijui vipi yani. Yule sio yeye pale. Ni ile jamhuri, ile jamii, yani wale watu. Na yeye ataruka bila kuchunga hata heshima yake. Anaweza karukaruka kweli, akavua paka shati. Lakini pale ni akili ile inamcontrol, inamwendesha. Sasa hii ni sababu ambayo inakuua wewe usichunge miko yako, wala usiwe na uwezo wa kutafakari na kufikiria. Tukija kuoanisha kidogo na katika mfumo wetu au mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu, leo hii wewe ukiwa na wenzako wote hawaswali, unaishi na wenzako shule, labda wenzako wote hawaswali, unaweza ukawa siku ya kwanza ukawaacha, labda mlikuwa mnacheza game labda la mpira. Siku ya kwanza unaweza ukajitahidi ukanyanyuka ukaenda kuswali siku nzima, ukaswali swala tano, lakini taratibu utaanza kuhisi uoga. Taratibu, wenzangu wote hawaswali, mimi tu ndo naswali. Unaanza kutanazal, unajishusha, unaua miko yako. Jambo hili alitutahadharisha Al-Imamu Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akasema la takunanna immaa, usiwe ni mtu asiyefikiria, asiyetumia akili yake. Taqulu ana ma'a nnas, unasema tu kwamba mimi niko pamoja na watu, wanakokwenda na mimi nakwenda huko huko, mimi niko pamoja na watu. Usiwe hivyo. Lakini pia Al-Imamu Ali alayhi salam akatutahadharisha pia, akawagawa watu katika makundi matatu. Akasema annasu thalatha, watu ni watatu. Alimun rabbani, ni msomi huyu. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na mtu anayejifundisha katika njia ya uongofu. Wa hamajun ra'au atba'u kulli na'iq yamiluna ma kulli rihin, na kuna wengine ambao wao wanafata mkumbo tu, sio msomi wala sio mwenye kujifundisha, ila yeye anafata mkumbo tu. Lam yastadhi'u binuri ilm, hawajaangazika na nuru ya elimu. Walam yastamsiku walam yalja'u ila rukunin wathiq, na wala hawajashikamana na nguzo imara. Sasa inatakiwa uwe msomi unayetumia akili yako kutafakari katika kila jambo, wala usiwe ni mtu unayefata mkumbo, kwa sababu ukifata mkumbo, kuna mikumbo mingine inakupeleka kubaya, unajikuta mtu unaangamia. Sasa njia ya kujikomboa ni kusoma, lakini njia nyingine ya kujikomboa sisi ni kama ilivyotuelekeza Qur'ani, taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Sisi tushirikiane, Tutengeneze saikolojia yetu ambayo itakuwa inapingana na kila saikolojia mbaya, kwamba leo hii hapa sisi tukiwa tunahimizana katika mambo ya kheri, inatufanya tunakuwa tuna nguvu zaidi katika kupambana na saikolojia au na akili za mkumbo ambazo sio sahihi. Uislamu ni ladha, Uislamu ni starehe kubwa sana. Tukimalizia katika kueleza hadhi na ladha ya mtu kuwa Muislamu. Uislamu ni starehe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Maryam aya 96, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika walioamini na wakatenda mema Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Cha kwanza kabisa, ukishikamana na mfumo sahihi ambao ni Uislamu, cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anakujalia mapenzi, anakupatia mapenzi. Yakdhifu fi qalbika mahabba, unajikuta unampenda Mungu na ndio uhai wako. Ukisoma Qur'ani unahisi ladha, ukiswali unahisi ladha, unapata ile starehe na ladha. Lakini imekuja katika riwaya, idha aqbala al-abdu ala Allah, mwanadamu anapokuwa amemwelekea Mungu wake sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda mtu kama huyo. Kwa maana Mwenyezi Mungu anakupenda. Ndiyo, Mwenyezi Mungu anapenda viumbe wake wote, lakini kuna yale mapenzi maalum, mapenzi special. Mwenyezi Mungu anakupenda. Akisha kupenda mapenzi hayo, Mtume na yeye anakupenda sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akisha kupenda Mtume, maimamu na Asayida Fatimatu Zahra alayha salam wote pia wanakupenda. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakisha kupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuita Jibrail, malaika mtukufu, anamwambia kwamba ya Jibrail, ewe Jibrail, inni uhibbu abdi fulanan, hakika mimi nampenda mja wangu fulani, fa ahibbahu, basi mpende. Jibril naye anakupenda. Akisha kupenda anaita kwa watu wa mbinguni, anawaambia kwamba enyi watu wa huku mbinguni, Mwenyezi Mungu amempenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Na viumbe wa mbinguni, malaika viumbe wa mbinguni wanakupenda. Wakisha kupenda, nazalat mahabbatuhu ila ahli al-ardh, mapenzi yale ya Mwenyezi Mungu anayateremshwa kwa watu wa ardhini. Kisha watu wa ardhini na wao wanakupenda. Ahabbakal mu'minun, waumini nao wanakupenda. Mawalii wa Mwenyezi Mungu wanakupenda, watu wema ardhini wanakupenda. Wa ahabahul munafiqun, wanafiki wanakuogopa. Wa khafahul kafirun, makafiri nao wanakuogopa. Unakuwa na utisho kwa makafiri, unakuwa unapendwa na watu. Yaani ukikutana na mtu tu automatically anakupenda. Ukiingia mahala watu wanakupenda. Ukiingia ofisini watu wanakupenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazilazimisha nyoyo za watu wakupende.
Lakini Mwenyezi Mungu anawahofisha makafiri na maadui zako, wanakuwa wanakuogopa. Idha ahabba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja, basi huwafanya wabaya wamuogope mja huyo. Sasa ikisha kuwa hivyo, huo ni moja ya ushindi mkubwa katika maisha yako na mahala popote unapokuwa. Mwenyezi Mungu akisha kupenda, una hitajio lako ni nini utakosa? Hivi leo hii wewe ukaitwa Ikulu pale, Mama Samia akakwambia kwamba nakupenda wewe mwanangu, nafanyaje? Nakupenda. Akili zenu zinaenda wapi tena? Mama Samia sana anatupenda sisi wote taifa, sio? Sisi wanaye, sio? Si mama yule? Sasa hivi utajisikiaje? Utahisi kwamba hapa hata kama nikisema kwamba naomba mtaji wa kutosha hapa dola milioni 1 sinapewa? Ni mtoto wa mama mimi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kupenda wewe mapenzi special, hebu kaa pale mwambie kwamba Allahumma alhimni ilman, Mwenyezi Mungu nipe ilhamu ya elimu, mimi nikiingia darasani naelewa. Utaona ufaulu unaopata darasani. Utapiga A zote. Jambo unalomshtakia Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa sababu gani? Anakupenda mapenzi special. Hivyo hautokuwa na huzuni, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Hivi Jibrail atakutazama tu wewe unarogwa wa sihiri kweli? Ashindwe kukusaidia? La, hapana. Atasimama na wewe, malaika watakuwa na wewe. Tunaona pale Alimamu Al-Husaini pale Karbala, sio kwa sababu anapendwa na Mwenyezi Mungu na malaika. Malaika wanakuja pale tufanye lolote lile, lakini anawaambia kwamba la, hii ni qadha, imepangwa hivi, acheni. Tunaona kwamba Bi Maryam alikuwa anatumikiwa na malaika, sio? Lakini sio Maryam tu, Ummi Musa na wengine. Sasa utahisi ile ladha na starehe. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, wallahu yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akikupenda, huo ni ushindi, ni nguvu. Mimi naweza nikakwambia tu kitu kimoja katika kumalizia. Katika haya maisha ya hapa duniani kuna watu wa aina hizi, watu wa aina tatu. Kuna watu ambao wamesaini mkataba kwa shetani. Hawa maisha yao yanawaendea vizuri sana. Somesha saini, sio? Maisha ya duniani yanaendea vizuri. Hawa hawana haja na Mungu kabisa, wala hawana fungu lao akhera, wameamua kusaini mkataba huko. Tunasikia sikia pia masala ya Freemason nini, sio? Masala ya kutoa kafara, masala ya nini. Hao wameamua kwamba wapo kwa shetani. Kwa hiyo wanapata ile nguvu ya nani? Ya shetani, na wasaidia katika mambo yao wanaoendea. Lakini kuna watu ambao wamesaini mkataba kwa Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafa, wamesema Mwenyezi Mungu mimi ni wako. Basi Mwenyezi Mungu anawafanyaje? Anawapatia nguvu na msaada. Lakini kuna wengine ambao wanatangatanga, leo yupo na Mungu, kesho yupo na shetani. Hawa hawana msaada wa shetani wala hawana msaada wa nani? Wa Mungu. Sasa raha na starehe na ushindi ni kusaini mkataba na Mwenyezi Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu mimi ni wako, na yeye atakupokea. Tunasoma katika riwaya kwamba innallaha la yubahi biabdin shabin, Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri na kijana kuwa ameamua kuwa mcha Mungu. Anaporejea kwake Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri Kwamba mja wangu huyu ana nguvu, anaweza kutenda lolote, sio? Lakini ameamua kuja kwangu. Kwa hiyo anamshika mkono, anakuwa naye, anamtazama. Taishia hapa kwa mada yetu hii fupi sana ilikuwa, lakini hasa ilikuwa ni kuonyesha kwamba Uislamu una thamani. Kwa hiyo popote pale usihisi uoga bwana kujulikana kwamba wewe ni Muislamu. Maana mtu unaweza kaingia mahala mpaka unahofia kujulikana kwamba ni Muislamu. La, jisikie fahari kabisa, tembea kifua mbele. Jua kwamba mimi nipo chini ya master Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Huyu ni master wangu bwana, mshindi wa kila kitu, mimi niko naye. Kwa hiyo Uislamu ni izza, Uislamu ni utukufu, na ndiyo mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Allahumma kulli waliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna ma'a Muhammadin wa ali Muhammadin fi dunya wa fil barzakhi wal qiyama ma'a salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.